Na wewe wote kuingia mwaka 2019, hiyo ni safari ndefu sana. Tuko na mzee wa neema, lakini pia nimekuwa joined na mtumishi wa Bwana, actually wawili. Kuna mzee wa neema alafu pamoja na Samuel Sasali. Watumishi karibuni sana.
Umesema kuna mzee wa neema alafu kuna mzee wa hela.
Kuna mzee wa neema na kuna mzee wa hela.
Eh,
Sawa, nimekuwa joined pamoja na mzee wa neema na mzee wa hela.
eh.
Watumishi karibuni sana. Bwana Yesu
Asante sana.
Asante.
asifiwe.
Amina sana.
Heri ya mwaka mpya.
Naye pia
Karibuni. Mimi naona kwamba mzee wa neema nilikuwa nimemiss kwa sababu mimi kama mimi binafsi last time nilipokuja kwenye kipindi ilikuwa Jumapili ya mwisho mwaka 2018.
Mm.
Sikukuona na nilikuwepo hapa mwenyewe, kwa hiyo nimefurahi kukuona tena sasa hivi.
Namshukuru Mungu.
Yes, yeah, like physically.
Nashukuru pia kukuona pia.
Asante sana.
Najua vizungu vitaendelea.
Asante pia mzee wa
mzee wa hela.
Hela.
okay, sawa.
Eh, ya, tuko vizuri.
Karibu pia mzee wa hela. Yes. Tuko vizuri kabisa. Sitaki kupoteza muda, natamani tuingie moja kwa moja kwenye upako ule wa neema direct, like moja kwa moja bila kupoteza muda. 2019 mambo moto moto kabisa.
Kwanza tukufahamishe tu mzee wa hela na mzee wa neema wiki hii tulikuwa Ikulu.
Okay.
Kwenye safari ya viongozi wa dini.
Eh?
Ile kule wachungaji walikuwa wanaongea na mheshimiwa nini.
Yes.
Kwa nyinyi mlikuwa kama wazee wa hela na mzee wa neema, ama mlikuwa kama viongozi wa dini?
Viongozi wa dini. Yes.
Okay, sawa sawa.
Na mzee wa neema alizungumza kwa niaba yetu sio wazee wa hela.
Aya. Wewe ulikuwa kwa alikuwakilisha mzee wa neema.
Maneno yake yaliniwakilisha.
Mm.
Okay, sawa. Kwa hiyo in other words ni kwamba aliyezungumza Ikulu ni mzee wa neema.
Yes.
Okay, sawa. Na kwa lugha nyingine rahisi kabisa ni kwamba ulikuwa unatamani pia na wewe ungezungumza au alipozungumza ilitosha pale?
Maneno ilitosha. Sisi tulikuwa tunazungumza kwa pembeni.
Ilitosha. Pembeni. Pembeni na Mheshimiwa Rais au pembeni na viongozi wengine?
Mheshimiwa Rais pia tuzungumza naye, tupeana naye mkono kabisa, tukaambia.
Pembeni.
Kwa teta kidogo.
Akaniuliza kwa kanisa lako ni lipi?
Aha, ehe. Jibu likawaje?
Simple.
Ehe.
Kanisa langu ni Chomoza, Chomoza Church.
Chomoza Church. Kwa hiyo Chomoza hapo hapo pia ni kanisa.
Kwa sababu sisi kila tuliwakilisha.
Tuliwakilisha kama Chomoza pia.
Kwa maana sisi ndio tunahudumia watu kila Jumapili. Kuna watu ambao waendagi kanisani, ndio kanisa lao.
Yeah.
Huambii chochote.
Lakini umesahau tulikuwa na Sanbela pia.
Sanabela pia tulikuwa naye.
Kwa kweli niko kwenye njia moja, haiwezekani hichi kiti hapa wakaitwa, alafu hiki kiti hapa wasiitwe, au pengine
Yeah.
Ndio maana bora mwambie huku.
nihamie hichi kiti hapa.
Ndio mnaangalia hapo kaa pekee pekee mtapitwa na mengi sana. Mzee Neema vipi?
Mzee wa neema.
Asi salama kabisa. Namshukuru Mungu. Niko sawa.
Wiki imeendaje?
Wiki imeenda vizuri sana. Kama unavyojua tulikuwa na mheshimiwa.
Ndio.
Basi maana yake ni kwamba imeenda vizuri zaidi.
Okay.
Maana anasema atakuketisha pamoja na wakuu.
Wakuu,
Sasa ukishakaa na wakuu basi mambo yanakuwa yanaanza yanaenda namna hiyo. Ni neema juu ya neema, hivyo inakwenda. Namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ilikuwa sawa sana. Ilikuwa sawa sana. Neema.
Umekula chakula cha mkuu wa mkoa?
Chakula cha mkoa nilikuwepo.
Umekula chakula kilichoandaliwa na mkuu wa mkoa?
Nilikula ndio. Nilikula na kusaga.
Ofisini kwake pale?
Kwani ameandaa vyakula vingapi?
No, nauliza tu. Hamna maelezo, nauliza swali.
Alipoandaa dina, ile dina special kabisa.
Ah, okay. Okay. Umekula chakula kwa waziri mkuu?
Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa au waziri mkuu yupi?
Majaliwa.
Yeah.
Majaliwa.
Unaona?
Majaliwa nimeshaiti kufanya naye mazoezi uwanja mmoja.
Chakula sasa.
Tumeshaiti kufanya mazoezi uwanja mmoja.
Umekula chakula cha Ikulu?
Ikulu. Kusema kweli, yani ile ukweli wa Mungu kabisa. Ikulu pale hapana, naionaga tu nikipita hivi hivi.
Basi.
Ila na mpango kwa mechi kit ili niweze na mimi mwaka wangu huu hapa ama 2020 niweze kuwa mwema zaidi.
Yeah.
Tamka maneno mema tu.
Samu ilikuwa njema. Ilikuwa njema, tunamshukuru Mungu. Ilikuwa njema sana na tulipata fursa tukaongea maneno, tukashauri kwa dakika hizo 2-3. Lakini huwezi kuamini ni kile kitu nilizungumza pale ni kitu ambacho nimekuwa nacho, nimekipewa. Ni kitu ambacho nilikipewa tangu mwaka 2018 nafikiri kwenye mwezi wa 8. That vision, na nikasema siku moja nitaishare tu, nitaishare kwa watu waweze kupita humo. Kwamba inawezekana kabisa kwa neema za Mungu. Inawezekana kabisa watu wakafanikiwa kabisa kwenye hii ndoto kubwa kabisa ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Inawezekana kabisa. Watu wengi wamecheka, wamekuwa wanacheka, wanasema Wanasema Tanzania viwanda bwana itakuwa hii bwana. Sijui yani wengi wanabeza hii nani. Lakini mimi Roho wa Mungu alinishuhudia kwamba hii kitu inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa na ikafanyika ikaenda. Lakini akaniambia hebu izungumze hii hivi. Kwa hiyo nikaiweka, nikamshukuru Mungu akanipa ile opportunity kuzungumza naye macho kwa macho hivi, kwa sababu wakati fulani nilitaka niizungumze kwa kupitia labda media. Lakini Mungu kumbe ana mipango yake. Alinishika mdomo nisiongee na media yoyote kuhusu hicho. Alafu akanifunua mdomo nilipofika mbele ya mkuu.
Afu na media zikakava.
Alafu na media zikakava zote. Yaani nikasema huyu Mungu ni wa ajabu sana. Akiwa na kitu chake anakitengenezea na mazingira yake ili kiwe delivered.
Mm.
Some Watanzania wengi ukiangalia hata hawa kwa sasa hivi wanaotutazama wana mawazo chanya sana. Wana mawazo chanya sana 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 ukiwaangalia. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, naongea naye, namwambia hebu angalia, pita barabarani tu, pita barabarani Dar es Salaam, pita Mwanza, pita popote pale. Angalia mitaani. Kila nyumba inawezekana ni sio kitu kizuri sana, lakini ni kinaonyesha tu mindset za Watanzania. Kila nyumba ina kitu kinaitwa frame.
Mbele.
Mbele zimejaa frame. Alafu zile frame zina biashara. Na kila siku asubuhi zinafunguliwa na jioni zinafungwa. Kila siku zinaendelea hivyo na watu wanafanya biashara, wanafanya biashara. Jana nilikuwa Bagamoyo, nilikuwa na mzungu mmoja, consultant mmoja amekuja Grace Product, anatufanyia, anatusaidia masuala fulani ya kitaalamu kutoka Netherlands. Kwa hiyo jana nilikwenda kumtembeza huko Bagamoyo. Sasa wakati tunarudi alikuwa anashangaa sana, yani jinsi kila kona tuliyopita kuanzia huko frame zimejaa, alafu kila kona watu wamejaa.
Mm.
That means kila mahala ni market, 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 market. Kila mtu anafanya biashara, anafanya nini. Kwa hiyo maana yake inatuambia nini? Maana yake inatuambia kwamba Watanzania wamekaa kibiashara kabisa.
Mm.
Yaani mindset zao ni biashara kabisa. Sema kwa hiyo tunaweza tukatumia hiyo mindset ya biashara kabisa kuanza nayo na kutoka nayo. Kariakoo ukipita pamejaa Chinese, vitu vya Kichina.
Mm.
Wote wanaviuza. Kinga, Wachaga, si wapi huko Kigoma, si wapi, wanafungua maduka kabisa, wanauza mali kutoka China, zimejaa hivi nyingi kabisa. Na wanapata hela, wanapata hela, ila haziwasaidii kitu. Haziwasaidii kitu. Kuna rafiki yangu mmoja anauzauza biashara kama hizo, niliwahi kumwambia wewe ni maskini kuliko wote. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kuuza vitu ambavyo sio vya kwako. Unasikia? Na nikamshauri yule rafiki yangu, nikamwambia sasa wewe ukitaka kuondoka kwenye umaskini sio kuuza vitu vya hao watu, ila kuuza vitu vya hao watu lakini unavimiliki wewe. Sio kama unaelewa ninachosema.
Hebu rudia hapo.
Kuuza vitu vya hao watu ila unavimiliki wewe. Kivipi? Nikamwambia sasa hivi unauza speaker. Unauza speaker hiyo hapa unaiuza. Imeandikwa fee sijui nini, niseme biashara za watu. Kesho kutwa wewe ukiondoka hapo huna, yani huna chako, mwanao hana chako, mke wako hana chako, imeishia hapo, biashara imeisha. Lakini ni vipi wewe unaitwa Sam? Ni vipi badala ya kuuza fee something ukaenda kuuza speaker inaitwa Sam?
Some sound.
Sam. Hivi unajua utauza sana sana. Hujaelewa. Sam.
Nilikusoma juzi ile.
Ulinisoma?
Ulinitext hivi.
Eh.
Nilikusoma nikakwambia tunaanzaje?
Sam Sound. Yaani imagine sasa unaenda kwa wale wale, naambia guys mimi nauza sana vitu vyenu. Ila sasa hivi nimechoka kuuza hizo majina yenu. Nataka niuze vitu vyangu. Sam Sound wanakutengenezea wao wao.
Mm.
Vile vitu vikitengenezwa pale Sam Sound vikija hapa, vikiuzwa, Sam Sound inaanza safari yake kubwa kabisa ya kibiashara duniani. Kadri ile speaker itakapokuwa inauzwa, Sam Sound itakuwa inapanuka, inakuwa jina kubwa, inakuwa jina kubwa, inakuwa jina kama hizo zilivyokuwa kubwa.
Kama hizo zingine zilivyokuwa kubwa.
Mwisho wa siku hakuna namna inaweza ikazuiliwa Sam Sound kufanya assembling Tanzania. Sawa? Kwa hiyo Sam Sound badala ya kufanyika complete production China, unamwambia Mchina, anambia sasa nataka parts. Twende kwenye level ya pili, lete parts Tanzania.
Tanzania.
Mm.
Lete parts.
Assembling.
Assembling Bagamoyo. Si ndio kuna viwanja sasa hivi? Assembling Bagamoyo. Tengeneza godown. Hivi ninavyoongea huyu rafiki yangu niliyomshauri, hivi sasa hivi anajenga godown. Kuanza kufanya assembling ya hizo equipment hapo. Sitazitaja hapa kwa sababu waga nazisiaga zinatangazwaga hata kwa
Mpaka zipige pa.
mpaka sitazitaja hapa.
Ila ninavyoongea hapa, nilivyomwambia hayo mawazo aliyachukua. Hiyo kama miaka 3-4 iliyopita. Aliyachukua akaniambia ni kweli mimi ni maskini sana. Kuanzia leo nitafanya hivi na hivi na hivi. Akaanza akafanya utafiti, akaenda BRELA akasajili hilo jina, akafanya nini. Leo hizo ndani zake zinauza vibaya sana hapa. Nikivitaja watu watashangaa sana kwamba hivi vitu kumbe ni vya Mtanzania.
Mm.
Umesikia? Vinauza vibaya mno. Hivi sasa hivi ameshapata kiwanja huko Bagamoyo huko. Anajenga godowns. Eh? Ili assembly ya zile equipment zianze kufanyika hapa. Hiyo ni hatua ya pili waliyokubaliana. Afu hatua ya tatu itakuja kuleta mashine za kuanza kutengeneza vile vifaa ambavyo vinatengenezwa hapa hapa.
Hapa hapa.
Maana yake ni kwamba huyu mtu nikimpa miaka 5 kuanzia sasa hivi atakuwa na kiwanda kikubwa kabisa cha kutengeneza sound system hapa nchini. Kwa hiyo nikaona okay, kwa hiyo kumbe tunaweza tukapita hapo, kila mtu akapita hapo. Sasa hivi hapa kuna watu wengi wana vision kubwa, wana mawazo mazuri chana, ila wanawaza kwenda kununua mashine kuja kuziweka.
Mawazo mazuri chanya.
Mm.
Alafu zikija kushakuja hizo mashine waanze sasa kuzalisha vile vitu. Wataface tatizo kubwa sana mpaka wafike kwenye quality inayotakiwa.
Mm.
Kwanza kuijenga tu ile kwanza kuijenga ile brand ni kazi kubwa katika namna ya wewe unayoanzisha tu kichwani. Kwa sababu trial and error katika bidhaa ni kubwa.
Kubwa.
Leo unajaribu wanakuambia hii ina tatizo hili, leo unajaribu hichi ina tatizo hili. Lakini ukienda ukapanda kwenye mtu ambaye ameshapitia matatizo hayo yote, wewe ni rahisi sana kupiki. Kwa sababu bidhaa yako itaonekana ina quality ya juu mno, kana kwamba ina experience ya miaka 50 kwenye market, kumbe ina experience ya miezi 6
Muda kwenye market.
Mm.
au miezi 3 au hata mwezi mmoja, lakini imebeba experience nzima ya miaka 50. Umekuja nayo pale. Wewe una brand tu Samsound, imeisha, umekwenda. Kwa sasa maana yake ni kwamba kama serikali yetu ikaweza kutufanyia hicho, kukubali kuwalea Watanzania katika namna ya kukuza vipaji vyao vya biashara, wakamiliki vitu vinaitwa intellectual property, ambayo intellectual property nikisema Samsung
Intellectual property.
ni intellectual property. Kuna mtu ana hiyo kitu amesajili mahala fulani, ni ya kwake. Hiyo ni property, hiyo ni property.
Kimataifa
Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia sasa hivi, kwa mfano Nike. Kwa mfano Nike sasa hivi anauza viatu ila hana kiwanda cha viatu.
Okay.
Sijui kama umenielewa.
nakuelewa.
Anauza viatu lakini hana kiwanda cha viatu. Anauza nini? Anauza jina, intellectual property.
Intellectual property.
Tunatumia simu hizo za iPhone, sijui vitu gani, eh? Tunazitumia, zinasema zinatoka Marekani.
Mm.
Lakini in fact zinatengenezwa China zote. Nini inatengenezwa? Apple.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo lile jina ndio issue. Kwa hiyo kumbe tukianza Sam kukuza majina.
Mm.
Mbona ndio maana Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kwa nini unafikiri nasema jina lipitalo majina yote?
Mm.
Kwa nini nasema jina lipitalo majina yote?
Kwa nini usike na hangaike na jina kama jina sio issue?
Kwa nini hangaike na jina? Yaani ndio hivyo alivyoniambia. Hivi kwa nini unafikiri nimehangaika na jina? Yaani kwa nini nihangaike nisihangaike na vitu vingine, nimekuja na jina? Kwa sababu kitu chenye nguvu kuliko vyote ni jina. Kwa hiyo tuanze kujenga jina. Watu waache kuwaza mambo mengi, tuanze tu kujenga jina. Afu jina alihitaji hela kwanza.
Mm.
Linahitaji tu mindset yako kwamba itulie jina. Sasa umekaa tu hapa unasema nataka nianzishe kitu. Okay, kama hivyo ulivyosema.
Mm.
Afu mwisho wa siku ukakamwa kuna some sound.
Mm.
Some sound ukiangalia literally haina thamani yoyote hata shilingi moja. Ila ina thamani wewe kutamka tu.
Mm.
Eh? Sasa wewe unatakiwa uanze sasa kulitamia lile jina, kulisemea kwamba hili ni jina kabisa. Nani kwenye Yoeli anasema maana siku za mwisho zitakuja, wana wenu wa kike na wa kiume watatoa unabii.
Mm.
Sasa kwa kutumia nguvu hiyo, ndio maana nimesema kwamba kwa neema vitu vyote vinawezekana nilivyoanza. Kwa kutumia nguvu hiyo ya Mungu ambayo ali nabii Yoeli kipindi hicho, leo tunayo wote watoto wa Mungu ambao tunamwamini Kristo, tunayo hiyo nguvu ndani yetu. Then unaanza sasa kutoa unabii, kwa sababu ni nguvu unayo na iko kwako, ni bure. Ila ikiwa imelala pale chini haifanyi kitu chochote, ila utapoteza sana. Ila sasa kwa kuitumia hiyo nguvu, wewe ambaye huna kitu, yani huna kitu. Maana nimesema hapo nyuma, narudia tu tena kwamba tunapenda kusema unajua tatizo mtaji. Unajua tunaweza kufanya vitu vingi ila tatizo mtaji. No, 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 no. Tatizo sio mtaji, tatizo ni ufahamu.
Ufahamu.
Tatizo sio mtaji.
Kwa sababu mtaji unakuja baada ya ufahamu. Ufahamu unasema kwamba wewe unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye, anakutia nguvu kwa jinsi kwa ajili ya Roho wake aliyotia ndani yako. Kwa sababu anasema kwa sababu nitamwaga Roho wangu kwa wote wenye mwili, nao watatoa unabii. Kwa hiyo sasa Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Sasa tunatoa unabii. Unasema ninaiona Samsound ikiwa brand kubwa kabisa. Nikitembea kwenye maduka Samora kule na Kariakoo, nikitembea kila duka nikiingia naona Samsound zimepangwa vizuri kabisa. Naona kuna headphones za kutosha, mic zipo za Samsound. Hata kwenye disco nikiingia nakuta Samsound iko vizuri, inapiga mtetemo wa kutosha kabisa. Mikutano mbalimbali Samsound inatumika. Maredio yote yanatangaza Samsound. Yaani unaongea kama chizi. Lakini it's a prophecy. Hivi nasema hivi nini? Haya ndio maneno ambayo mimi nilisema wakati naanza kufanya biashara.
Mm.
Mungu aliposema na mimi akaniambia mwanangu, hauwezi kwenda kama huna jina. Hauwezi kwenda kama huna jina. Fanyeni jina. Nikakaa na mke wangu nikamwambia tumeambiwa tufanye jina.
Mm.
Mwaka 2009 tumeambiwa tufanye jina.
Mm.
Sasa tufanye jina gani? Nikamwambia hivi, unaonaje Grace?
Mm.
Grace, yes. Alafu ameniambia baada ya kupata jina tuonyeshe userious wetu na hilo jina. Kwa kufanyaje? Kuonyesha commitment kwenye mamlaka kuhusu hilo jina. Nini kifanyike? Tuende BRELA tukalisajili. Anasema sasa tutaendaje BRELA tukasajili wakati kitu chenyewe hata hakielewi? Akasema amesema tuende BRELA tukasajili. Tukaenda BRELA na tukasajili limited. Imagine hatuna kitu afu tunasema sio useme eti tunasajili tu jina. No.
Mm.
Anatuambia tusajili kitu kikubwa. Kama bwana sisi tunataka limited company.
Mm.
Tukasajili. Nilienda TRA nikafika pale nikamwambia okay guys, nimekuja baada ya kutoka BRELA.
Mm.
Karudi TRA, nikamwambia nimekuja TRA. Si sawa, hamna biashara yote tunafanya unajua. Nimekuja nataka kusajili VAT. Jamaa walicheka. Akaniambia mahesabu yako ya mauzo yako wapi? Nikamwambia hamna. Sasa wewe VAT ya nini? Nasema nikamwambia mimi najua nitafanya biashara.
Mm.
Najua nitafanya biashara, sajilini VAT. Sasa sheria ikanitupa nje, sikusajiliwa VAT kipindi hicho, japokuwa baadaye nilikuja kuanza biashara kidogo ikachanganya, alafu wakaja wakanikamata.
Mm. Mm.
Wakasema mbona upo kwenye VAT? Nikasema jamani, si nilikuja mkasema kwamba mpaka nifikie sijui nini. Sasa mimi naona labda sema hamna, umefanya makosa, nikapigwa pena. Nilipa 500,000 nakumbuka. It's fine, it's okay.
Mm. Mm.
Ila naonyesha tu ile commitment baada ya kupata ile vision ya jina.
Mm.
Ulipo
Hatua. Sasa hiji nikatake action.
Uka take action.
Hichi ninachoongea ndio kitu ambacho kila mtu anatakiwa afanye. Yaani ukishapata jina kama hivyo, umepata Samsound, take action.
Mm.
Kesho nikukute BRELA.
Mm.
Some Technologies Limited imesajiliwa kabisa tayari pale.
Mm.
Alafu una chochote, una chochote lakini una jina.
hapo ukiwa una hata kopo hapo.
Mm.
Maana alipewa jina. Hivi jina.
Kwamba hiyo ndo branding yenyewe sasa au?
Jina, that's a branding. Yani Yesu is, yani ya jina la Yesu ni brand, unajua.
Mm.
Ni jina above all names.
Above all names.
Sasa ukipata jina, take action kwenye hilo jina.
Mm.
Nikukute huko BRELA.
Mm.
Unasema kama unaamini katika hilo jina, then imani pasipo matendo imekufa.
Kama unaamini katika hilo jina, hii katika hilo jina, tendo imekufa.
Do it, go to BRELA now. Okay guys, nina jina. Nataka kusajili jina.
Mm.
Jina gani? Some Technologies.
Mm.
Okay.
BRELA kwanza lazima wacheke kwanza. Yaani wao hawaoni unachokiona wewe nyuma ya jina.
Eh.
Wala TRA hawaoni unachokiona wewe chini ya nyuma ya jina.
Hawaoni hicho. Wao wanataka figures.
Figo wanataka.
Wanataka figures. Wewe huna figures ila una jina.
Jina. Mm.
Mtoto wangu huwa ananiambiaga, baba you have drawn makorokocho. Yaani wao wanataka figures, wewe una makorokocho.
Umeona bwana?
Eh.
Maliza pale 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 BRELA, patenti ile jina lako, trademark ile. Fika pale, jamani, nimekuja kusajili Samsound.
Mm.
Hivi Sam, unajua watu watalichukua ili wanalisikia.
Hawatafika nalo mbali. Hili jina limetokea madhabahuni hapa.
Limetoka kwenye kiti cha utumishi.
Samsound.
Limetoka kwenye kiti cha mtumishi hapa, kwenye kichwa cha nabii.
Yes. Sajili Samsound. Sawa.
Mm.
Maliza, umeshasajili Samsound. Endelea, yani usiishie hapo. Huna hata shilingi moja, alafu haijalishi inachukua miaka mingapi.
Mm.
Ila unaamini una jina kikubwa. Sasa kinachofuata hapo, wewe sasa uamini kwamba Kristo yuko ndani yako.
Mm.
Na Kristo ndo amekupa vision hiyo ya kuwa na hilo jina. Sasa wewe kama nabii anza kuzungumza kuhusu hilo jina ambavyo unataka liwe, ambacho unataka kifanye, kwamba hili jina Ni kampuni kwanza unaweza ukatoa unabii wa kampuni yako kwamba Sam Technology itakuwa hivi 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 hivi, lakini na brand yake Sam Sound, Sam Sound itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Mm.
Hayo maneno wakati unayozungumza yanaweza yakaonekana kama manyonge, ila ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Kuna mahala fulani imeandikwa, imesema mambo yote yatapita, lakini neno lake halitapita.
Mm. Mm.
Sasa neno lake sio alilolisema yeye.
Mm.
Neno lake ni neno lako, kwa sababu atamwaga roho wake kwa wote wenye mwili, nao watatoa unabii. Sasa anaposema nao watatoa unabii, manake nao watatoa neno lake.
Lake. Mm.
Kwa hiyo wewe unapozungumza kuhusu ile Sam Technology, manake unazungumza neno la Mungu ambalo anasema kwamba maana ulimi ni mwandishi mstadi.
Mstadi.
Mm.
Sasa while you are speaking, unapokuwa unaongea, maana yake ni kwamba unaandika. Na ulimi ni mwandishi mstadi, akosei neno kila unalolisema. Wewe uone. Lakini katika spirit, ambapo ndio anasema kila kitu kinatokea kwenye roho, katika spirit kila kitu unachokisema kinaandikwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa unaongea nini kuhusu jina ambalo wewe umelipata kwenye vision ulionayo? Inaongea itakuwa hivi, na kila utakachokisema chenyewe kimeandikwa, kimeandikwa.
Mm.
Haijalishi utasema mawili, utasema 100, utasema 1000, utasema milioni, hakuna moja litaachwa.
Mm.
Na yote yatakam to pass.
Mm.
Yote yatafanyika. Yaani hakuna ambacho hakitafanyika.
Mm.
Huo ndio mtaji mkubwa kuliko vyote.
Pastor, ulipopata hii vision Mungu alipokuwa amekupa, ulipokuwa unaitazama pale, yale mazingira ulijisikia kusisimka, ulijisikia kama kwamba ndio kuna, yaani kuna kitu limekuja hivi, unasema hili nadhani ukilitazama, unajua changamoto ya vision, ukikaa hivi unaona yani output ya ile unachokiona ambacho watu wengi sana wanaweza kusikiona. Na unaweza kuongea na mtu hapo akamwambia fanya hivi, yeye mtu anaweza asione.
Yeah.
Kama huyu jamaa ambaye umesema sasa, pengine tunaambia bana anaambia, unaweza kufikiria mtaji, unaweza kufikiria sijui nini.
Kama huyu jamaa aliona unamwambia kitu kidogo sana. Yaani Sam unavyosema, yani hiyo vision ilipokuja kama unavyosema, of course lazima yani nilifeel kweli. Mimi waga nikipataga kitu hata nikiwa mwenyewe kwenye gari, yani nikipata kitu kikija pap, waga napenda kufanya kusema neno hili pap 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 pap. Yani ndio ninasema, yani ukiona nimesema hiyo yani kuna kitu fulani kimekuja, sio cha kawaida.
Tayari hapo.
I need that.
Antena zimenasa. Mm.
Yani tena zimekamata chana hivi. Nasema wow, that's it.
Mm.
Sasa mimi nimeona sio vizuri kuwa mchoyo. Mimi nimepita uchochoro huo sana.
Mm.
Nimepita uchochoro huo, leo niko hapa. Na vision nilionayo katika uchochoro ni mkubwa mno mno mno. Hakuna kitu ambacho sitafanya.
Eh?
Hakuna kitu ambacho sitafanya.
No?
Yaani na vision hakuna kitu ambacho sitafanya. Vitu vyote nitavifanya kwa sababu naweza kufanya vitu vyote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa kuamini tu katika jina
Mm.
No.
Mm.
na katika maneno, katika kusema. Alafu natiririka sasa kupita migongoni mwa watu. Yaani hawa watu wote anasema kuna mahala anasema hivi, ataruhusu mali kutoka kwa wicked, kwa waovu zije kwa nini?
Mm. Mm. Yes.
Kwa wenye haki.
Wenye haki. Mm.
Wameshafanya.
Mm.
Yaani wao wameshafanya. Sisi tutiririke tu.
Mm.
Kuna kampuni moja la simu, sitalitaja hapa kwa sababu ya kibiashara.
Mm.
Kuna kampuni moja la simu kubwa sana. Sasa hivi hapa linauza vibaya, linauza hatari, hatari. Yaani hatari, simu ya Kichina. Wewe unajua.
Mkombozi wa Tanzania.
Nafikiri unajua simu ya Kichina inayouza kuliko zote. Unaweza kuijua na hamna haja ya kuitaja.
Uh-huh.
Ile simu sio ya Mchina. Umenielewa? Ile simu sio ya Mchina.
Mm.
Ile simu ni ya Nigeria. Lakini alipata vision kama hii.
Mm.
Akaamua kutambaa na Wachina. Leo kuna revenue kubwa sana inaenda Nigeria.
Mm.
Kwa sababu mauzo ya ile simu yakiwa yanafanywa yote, kuna headquarter ya ile kampuni inayotengeneza ile simu iko Nigeria. Lakini manufacturing ya ile simu yote iko China. Kuna revenue kubwa za ajabu zinaingia Nigeria.
Kwa hiyo nchi ya viwanda inawezekana.
Inawezekana tena kwa nguvu sana. Na viwanda vinaanzia kichwani. Kiwanda yani Sam, kiwanda hakianzi kwa chuma lolote. Kiwanda hakianzi kwa chuma lolote.
Mm.
Kiwanda kinaanza hapa kichwani. Yaani hapa kichwani unaweza ukaona kiwanda kikaisha. Yaani umemaliza kukijenga chote kiko hapa. Basi umemaliza. Ukishakuwa nao kichwani ukaanza kutembea nacho, kitakuwa tu, kitakuwa tu. Naweza nikawa na sichomi maandazi, lakini nikaanzisha kiwanda cha maandazi. Lakini nina idea fulani ya maandazi. Alafu nikaenda kwa Belinda. Kwa Belinda, nikuonaga unachoma maandazi. Nina idea na maandazi. Maandazi yangu nataka yawe hivi. Yawe na fomu hii na nini na nini. Kwa hiyo nitengeneze maandazi. Huyu Belinda ananitengenezea mimi maandazi. Yale maandazi mimi tayari na hiyo picha ya kiwanda changu, nachukua tu yale maandazi naingiza kwenye mifuko yangu ambayo yana kiwanda changu. Nikienda dukani nikienda kuuza, ni kiwanda cha kwangu. Lakini sina hata jiko la kupika maandazi.
Sio mandazi.
Hiyo tayari ni mindset ya kiwanda. Umetumia mawazo yako kama mtaji ukatoka nayo. Sasa utaki kufanya makosa kwenye soko kwa sababu vision tatizo moja waga inapotea sana pale mtu anapokata tamaa. Kwamba umepeleka sokoni afu watu wanasema ah, hii sasa singekuwa hivi bwana. Mbona umuoni fulani anafanya hivi na hivi na hivi. Unaanza kukata tamaa. Kwa hiyo ile ndoto yako inaanza kupotea, inafifia, inafifia, inafifia kwa sababu umekata tamaa. Lakini kama nikienda nikapenya kwenye quality ile ile maandazi ambayo yanapikaga Belinda ambayo yanapendwa sokoni, hayo hayo mimi ndio nikayachukua nikatembea nayo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba vision yangu itapata moyo zaidi kwa haraka na kukua kwa haraka zaidi. Lakini haina maana mimi nitaendelea kununua maandazi kwa Belinda. Kadri nitakavyokuwa katika nani biashara yangu ya maandazi, nitakuwa natengeneza faida ambayo itanisababisha mimi ninunue jiko, ninunue nini. Kesho kutwa namwambia Belinda, Belinda nakushukuru. Umenileta mpaka hapa. Acha na mimi sasa nitembee.
Mtembee.
Okay. Sasa hapo Pastor, wakati tunakaribia kumalizia, kuna swala ile moment ambapo mtu amepata vision yake, au mfano wewe siku ulivyopata 2009, miaka kama 10 iliyopita hivi, alafu na the real picture. Lakini hapa kati ile bridging gap ile ndo mchakato yenyewe, process yenyewe. Hapo kati naonaga kama hivyo vitu vya hapo kati ndo kama vinawatisha watu. Kind like in few words unaweza ukamuencourage Mtanzania ama hata ambaye sio Mtanzania, lakini pengine ameshaiona vision, ila sasa linking the two kutoka ile moment amepata hiyo vision mpaka kuifikia ile vision hapa kati. Mfano mtu anaenda Mbeya, anaanzia labda airport mpaka kufika Mbeya, au anaanzia Ubungo mpaka kufika Mbeya, hapo kati sasa ile milima Kitonga sijui ni nini, yani ndio unakuta Mikumi sijui.
Yeah, challenges.
Yes. Sasa in few words unaweza ukamwambia mtu yani jinsi gani anaweza mwisho wa siku akajikuta amefika ng'ambo, labda some sound ikaja ikatokea. Maana kusema ni one thing alafu kuja kutokea tena.
Amesema hapa, kama unaamini anza kuchukua hatua.
Yeah.
Kama unaamini mtoto atakuwa, anza kununua madela.
Yeah, anachosema Sam ni sawa. Yaani ni kwamba
Kwa Joe anavaa unamwandalia madera.
Yes.
Okay.
hivi ni vitu vya imani. Anasema atamwaga roho wake kwa watu wenye mwili. Mimi tangu nimeongea hapa nimesema kwa wale wanaoamini katika Kristo. Kila kitu kinawezekana. Kristo alikuja ili tufanikiwe sana. Na tunafanikiwa kwa imani. Na challenge ambazo unakutana nazo katikati ya uzee ambao kuna watu wamekoma, hata system za uzazi zimesimama, still bado wanaamini kuna mtoto atapita hapo. Ndicho hicho ambacho mtu hapa tunatakiwa tufanye. It's the faith, ni faith. Sisi sio kwamba eti tulivyoanza kipindi kile basi tulipitaga tu kwa ulaini, tumepita kwenye mambo magumu.
Lakini that faith.
Lakini faith ilitusimamisha, tukasema tunasimama kwenye hichi kitu kinawezekana, hichi kitu kinawezekana. Kama yani utaangalia kwamba tumeanza 2000 na 2009, lakini kuna kipindi hapa 2002 tulikuwa hatuna shilingi 500,000. Si kama umenielewa ninachosema. 500,000. Nakumbuka kuna siku kuna kazi fulani ilikuja na tulikuwa tufanye, hatuna 500,000 2002. Wakati tangu 2009 tumeanza vision hiyo inakuja. Lakini 2002 500,000 hatuna, ili hicho kitu kifanyike. Inabidi nihangaike, nitafute, niende kwa mtu kuazima 500,000 ili hicho kitu kifanyike. Kwa hiyo utaona kwamba sio kitu kitakuwa yani kwamba kwa vile Pastor Caesar amesema basi hivyo hivyo itakuwa ulaini utaenda. Haiko hivyo. Kwa wale ambao wako kwenye scratch kabisa. Ila kwa wale ambao wana mitaji na nini. Kwa kweli especially nizungumze na wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao wanaenda China wanafanya, naomba dakika moja tu nizungumze hichi na watu. Wanaenda China wanaleta mizigo wanafanya nini? Nawaomba wabadilishe mtazamo wao. Hii nchi isigeuke kuwa dampo miaka yote. Kama unaleta chupi, Anza kuongea na watu hao wanaotengeneza hizo chupi kwamba jamani, sasa hivi nataka nilete Charles chupi, kama unaitwa Chale. Nataka ndio sasa nianze mnitengenezee chupi zinaitwa Chale jamani. Hizi habari ya kuniletea chupi zenu miaka yote hapana. Anza na hapo at least basi anza kumiliki hata hilo jina tu peke yake.
Jina.
Yeah.
Anza tu kumiliki basi hata jina tu liwe la Mtanzania. Baadaye hilo jina litageuka kuwa kiwanda kikubwa sana. Hiyo ni mindset.
Amen. Jamani, kwa wale ambao wamesikia hapa, we're expecting to have some sounds in the near future. Tunatarajia kuwa na some sounds.
Amen.
Lakini pia tunatarajia kuwa na so many other names. Belinda Bebe ita
Ndio hiki hapa. Lakini ile focus, ukitaka kila mtu akuelewe, hautafanikiwa.
Hautakao kufanikiwa.
Hautakafanikiwa. Na ukitaka kila kitu utumie logic,